Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza neno lililoandikwa kwa herufi nyekundu subscribe, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya mara 2 mpaka 3 kwa wiki. Kwa hiyo kubonyeza kikengele ni sehemu muhimu sana sana sana. Na leo tunaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza smoothies ya ndizi na maembe. Ni smoothies tamu sana, mahitaji yake ni rahisi kwa kila familia. Utahitaji ndizi mbivu moja, hii ni ndizi mbivu iwe imelainika, imeiva vizuri, moja kubwa. Utamenya maganda yake kisha utakata na kuweka kwenye blender yako katika vipisi vidogo vidogo. Nikukumbushe tu kama umekwisha kusubscribe, tafadhali usisahau kubonyeza kikengele ili usipitwe na video yetu yoyote. Kisha utaenda kuongeza maembe. Haya ni maembe mawili makubwa, unachonga maganda yake kisha unayakata katika vipisi vidogo vidogo na kuvichanganya na ndizi katika blender. Na kisha utachukua limao lako moja, ili ni limao la size ya kati, utalikata na kisha utakamua kupata juisi ya limao kutoka katika limao hilo na kuichanganya katika blender. Unaweza kusaidia kukuza chaneli yetu kwa kusubscribe, ni muhimu sana, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele baada ya kusubscribe ili uweze kuwa notified kila tunapoposti video mpya. Tafadhali usisahau kusubscribe, ni muhimu na ni support yenu kubwa sana sana sana. Kisha utaongeza iliki iliyosagwa kijiko kimoja cha chai. Hiyo ni iliki iliyosagwa kijiko kimoja cha chai, na kisha utaenda kuongeza maziwa fresh, utayachemsha na kisha utayaacha yapoe. Kwa hiyo tutaongeza maziwa fresh lita 1, ni sawa na hizi glasi zangu mbili. Nikukumbushe tu kama hujatufuatilia katika page zetu za Facebook na Instagram, unaweza ukatupata kwa jina la BelsFarm Kitchen. Maziwa, kama huna maziwa fresh, unaweza ukatumia maziwa mtindi vile vile, sio tatizo, lakini utaongeza lita 1 na kisha utablendi katika blender yako mpaka uhakikishe imekuwa laini kabisa. Nadhani ukiangalia smoothie yetu iko tayari, unaweza ukaisave tayari kwa kunywa. Ni smoothie nzuri sana, maandalizi yake ni mepesi sana. Ni aina ya smoothie ambayo ni nzuri kwa kweli na ina afya nzuri sana hata kwa watoto. Tafadhali usisite kujaribu smoothie hiyo. Lakini vile vile kama hujaangalia aina nyingine ya smoothies ya parachichi na ndizi, unaweza ukaangalia smoothie hiyo kwa kubonyeza hapo sehemu ambapo emoji ya mkono inakuelekeza. Ni video ya chini upande wako wa kushoto, unaweza ukabonyeza video hiyo ikakupeleka ukaangalia mwanzo mpaka mwisho.